Mtani mimi mambo ya mtani nishasahau. Sasa nakumbuka Kigoma. Akili zangu zote kwa Kigoma, mawazo yangu yote Kigoma. Najua mtani tunampiga. Sio na wasiwasi. Sisi tushamaliza kazi hapa. Kule tena kuchukua kombe letu na tunashangilia kisha ya mbali.
Kwani siku ile mlifanyaje?
Siku ile si unajua tena tupiga 1 2 3 4 5, wao wanashangaa tukaweka kitu tukatulia. Sio tunaweza. Wale mdomo mwingi sana yule mdomo mwingi sana, chonga sana. Kwamba wewe ni mtoto mdogo kwa Yanga.
Ndio.
Wewe ni mtoto mdogo kwa Yanga.
Ndio.
Yanga usichezee. Kama unavyoona pale
Baada ya kumpiga goli anasemaje sasa?
ana cha kusema. Kakiba Yanga sijui nini dakika 90 mpira tulijua sio wachezaji wetu, sio wanalipwa mishahara mingi sini. Hatuja sisi wachezaji wetu takataka. Tukaonesha sisi kweli takataka.
Ndio.
Lakini tumekupigeni goli moja na Kigoma nako tunashindia. Hizi tatu.
Unafikiri ya Simba anaweza kukuachia nafasi kwenye game hii ya pili inayofuata? Tena mechi ya ubingwa kabisa FA.
Hapa. Kutocha nafasi? Kutocha vipi nafasi ya kuelewa?
Yaani akaachia nafasi naye akasema amenipiga taifa tena na huku Kigoma tena hii atakubali.
Simba kashaelekea kibla. Si mechi tushamaliza hapa. Ile mechi ya goli moja tunaenda kupiga lile, tunaenda kupiga kwenye mshono pale. 1 2 3. Tunamaliza kazi.
Kwa vikamba vitatu.
Kigoma atoki Kigoma, tutapiga kwenye mshono. Kigoma atoki Simba. Utanitafuta tena. Utanitafuta tena. Naitwa Jamali Selemani. Ni katibu wa tawi la Sakwilulu, Yanga Sakwilulu, katibu wa tawi. Tunakwambia Simba tushamaliza kazi.
Unazungumza vipi spirit ya Yanga ambayo sasa hivi inaonyesha na labda ingekuwa imeanza hivi mwanzoni kabisa mwa ligi. Nafikiri mngeweza kuchukua nafasi ya kuchukua ubingwa sasa hivi wa ligi kuu?
Spirit ya kwanza, mziko wa kwanza tuanza vizuri. Kiukweli, tuanza vizuri, tulicheza kwa spirit kubwa, ila hapa katikati kuna upepo mbaya ulipitia pitia kidogo. Unaona? Na tulijua, unajua wenzetu wale kama unavyojua tena. Kwenye uongozi wao wa juu ule kuna mambo yao, unajua kiongozi wao ana udamu udamu kidogo wa Simba.
Wana nini ndio? Mambo gani?
Hilo dhahiri watu tunajua Yanga. Kwa hiyo kidogo anaminya kidogo, mara wafanya hivi anaminya kidogo.
Ana mute yeah.
Kwa hiyo sisi kwa nini tunacheza kwa jihadi mpaka hapa tulipofikia. Kwa tunashukuru nafasi ya pili tutachukua. Lakini tunasubiri kwanza na huko kasi wanasemaje? Sababu tuna jambo letu huko.
Ndio.
Tarehe 23 tutapata uhakika, je, vipi bingwa Simba au Yanga?
Msimu huu unaomalizika mmebadilisha makocha wengi sana.
Ndio.
Na sasa hivi mko na kocha mmoja ambaye ndo kidogo naona muda sasa kidogo tunauona unaendelea na mambo mazuri tunayaona.
Ndio.
Una lipi la kushauri uongozi wa Yanga na kipi chochote ambacho unaona unafuraha nacho kwenye moyo wako?
Nasema hivi huyu kocha ni mzuri kwa sababu kachukua timu, alivyotoa timu na sasa hivi jinsi ilivyo, mpira unaona unacheza, pasi zinafungua, wanaonana, wanacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Unaona hawachezi ile tofauti na mara ya kwanza. Kwa hiyo kocha tumvumilie. Timu haijengwi kwa mara moja.
Ndio.
Unaona kila siku timu inajengwa, anampe akitaka mchezaji ambao wasimsajilie mchezaji, hapana. Yeye mwenyewe angalie ni wapi, atafute mchezaji, aone mchezaji asajili ili tupate mafanikio kwa 2021 2022.
Una lipi la kushauri benchi la Yanga ambalo linasimamia masuala zima ya usajili na kiwa katika wakati wake huu sasa, na mmepata kocha mpya, timu pia mnaitengeneza kuelekea katika msimu ujao?
Ushauri wangu kwa viongozi wa Yanga ambao wanashughulikia usajili, wasisajili kwa matakwa yao. Wasisajili kwa matakwa yao.
Ndio.
Wamsikilize kocha nini anakihitaji. Wapi kwenye mapungufu, wamsikilize kocha ili aweze kupata mchezaji ambaye anataka yeye. Tukimsajilia itakuwa tumtendei haki kwa sababu yeye mwenyewe anajua udhaifu wa timu ya Yanga uko wapi na arekebishe wapi. Ina maana ligi itavoisha atakaa chini na viongozi, atawapa ile jinsi nafasi ambayo inatakiwa kusajili, watasajili. Kama atakaa vizuri. Kama mimi
Ukiangalia Yanga, ungekuwa wewe sasa umepata nafasi ya kupata nafasi hata kuchagua tu baadhi ya sehemu ambazo haziko sawa ujazie. Sehemu gani pale kwenye usajili?
Asia kule mbele striking force. Inabidi tuongeze mtu pale. Yaani yule mtu box to box, pata mpira akiweka cross yavuni. Mtu kama Makambo, mimi nasema yule ni bonge la striker sana, Makambo. Na kama itakuwa tutashindikana basi tutafute striker ambaye cross zikipigwa, unajua cross nyingi pale mbele Yanga zinapita, mfungaji clinical finisher yule inakuwa yani
Lakini tunamwona kocha huyu hamtumii sana Saido.
Saido yupo, lakini Saido ni mtengenezaji mabao. Ila kuna mfungaji. Saido ni mtengenezaji. Anachukua anapunguza anapunguza 1 2 3 anamwachia. Sasa yule clinical finisher yule ni kufunga magoli tu yeye. Zikija ni kufunga magoli sababu watengenezaji wa Yanga wako wengi. Kuna Faisal na sasa hivi namuona kocha ameweka namba 10 baada ya namba 8 kampeleka 10. Unaona? Ina maana yeye pale kuna kinachokosekana ni mtu wa kumalizia tu kufunga magoli mengi. Na najua mwakani tutapata mtu ambaye wa kufunga magoli mengi zaidi na tutashangilia. Mwisho mwaka huu Simba kuchukua ubingwa. Mwakani makombe yote yanakuja Jangwani.
Yeah. Unasemaje?
Mwisho mwaka huu Simba kubeba ubingwa, mwakani makombe yote.
Jangwani.
Haji Manara anasema back to back sijui miaka 10, amesema mingapi, yani jana kaongeza sijui ngapi.
Yule maana anasema sijui mimi sijui nina kauli thabiti, sijui nikiongea basi jambo linatokea. Kaongea hapa anatufunga goli 3. Mwenyewe aji uwanjani anakimbia. Hata mechi ya Kigoma hii afiki kule Kigoma. Atabaki hapa pada. Atakuwa anasikilizia.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Na akasema kabisa mkinifunga tena mimi naacha. Sasa tunataka kauli yake ya Manara hii. Hii kauli yake anasema mkinifunga Kigoma naacha kazi. Aache kweli kazi. Aache kweli kazi. Tunavyohitaji sisi.
Jicho lako la tatu unaitazama wapi Yanga ya mwakani?
Yanga mwakani itakuwa moto zaidi ya hapa. Hizo lashalasha unaziona kule ndani, wewe kama ndugu mtangazaji unaona kule ndani kinachotendeka.
Ya msimu ujao, tuseme mwakani, msimu ujao.
Msimu ujao itakuwa moto zaidi kushinda hii hapa. Kwa sababu kuna watu wapo.
Sijasikia tetesi na nani pengine hata mimi sijasikia. Kuna mjitu inakuja hapa.
Na mijitu mingi na kwanza Juma Shabani yupo kuna namba 2 huko. Na kuna mijitu mingine inakuja wenyewe Simba. Hizi za chini chini hizo tutabomoa Simba.
Ndio. Wewe.
Tunabomoa Simba.
Wewe.
Tunabomoa Simba. Gula kushoto, gula kushoto.
Pale mlango gani? Mlango gani pale mnabomoa?
Gula kushoto. Gula kushoto. Kutoka Msumbiji hapo. Gula kushoto kutoka Msumbiji. Gula kushoto kutoka Msumbiji kwa tunapiga. Tunapiga. Gula kushoto kutoka Msumbiji.
Mnaweza kumlipa yule?
Nixon. Wewe Yanga kuna watu wewe. Kuna Mebu Manji yuko hapo. Dr. Mwazizi yupo hapo. GSM mwenyewe.
Mimi nimesikia kuna wachezaji wengine wamemaliza mkataba mara sijui wanadaiwa tetesi lakini.
Hamna mchezaji anadai pale. Wote wana furaha, wanashangilia kuwepo Yanga na wengine pale wanataka kuacha, wengine Yanga vipi bwana? Twende nao. Ni watoto wetu.
La mwisho kwa wanasimba ambao wanakusikiliza sasa hivi.
Mimi siongee kuhusu habari za Simba. Mimi ni Yanga Afrika. Kwa hiyo Simba siwezi nikawazungumzia Simba. Simba kimpango wao wao kivyao na mimi Yanga kivyetu vyetu. Mimi nazungumzia Yanga zaidi, sio Simba. Na kama ndugu mtangazaji, Yanga ukiona ni hoji mimi Yanga, basi nazungumzia masuala ya Yanga. Masuala ya Simba siwezi kuwazungumzia wao. Manara ndo anazungumzia masuala ya Simba.
Labda tu kwa lolote kwa washauri, maana mna game kibao mnabidi mcheze nao pia na ikiwa kama marafiki zenu au majirani.
Nawaambia vipi Simba? Simba nawapiga mechi zote mpaka ngao ya jamii nawapiga. Na mwakani nawapiga mechi zote zilizokutana. Hata kama nisho mshingi usingizini kwa sababu niko full kikosi kishakamilika. Hii ndio Yanga.
Inaonekana wananchi mmeko vizuri sasa hivi.
Tuko vizuri sana.
Yaani kama vile beti imechajiwa.
Tuna watu zaidi. Tuna watu zaidi. Tuna watu zaidi. Na bado mabadiliko yanakuja na yanaenda sambamba.
Kuna nani? Nasikia labda kuna tajiri yote anakuja namna gani na anatia mzigo hapa.
Mzigo upo. Sasa tajiri, wewe unasema matajiri? Matajiri Yanga wako. Matajiri wapo Yanga, walikuwa wanasubiri mfumo wa mabadiliko kwanza. Unajua huwezi tajiri kuweka pesa sehemu ambayo hakuna mfumo wa mabadiliko. Kwa sababu hela yako uweka hela pale itapotea bila kuwa na mabadiliko. Unajua mfumo wa mabadiliko kila kitu kinakuwa kiko open. Makusanyo ya pesa nini yote yako sahihi. Ina maana tajiri hawezi kuingiza pesa sehemu ambayo mabadiliko hamna. Mfumo wa kiendeshaji ukishabadilika, matajiri pale wako wengi Tanzania hii wanaipenda Yanga. Wanataka weke mzigo Yanga.
Toa neno moja kwa mzee Mpili.
Mzee Mpili ni mzee wangu. Mzee Mpili hana shida. Na Mzee Mpili anachokiongea anakijua. Mzee Mpili anachokiongea anakifahamu. Kwa mimi naongea hivi nina uhakika na kweli kazi yule mzee anaiweza. Watu wasibeze sana.
Kwani kazi gani? Nimesikia engineer wa manyuklia.
Nyuklia nayo yule, mfuate, mfuate hapo Mzee Mpili, wewe una nyuklia atakuonesha.
Wewe uliona naye ulimuona? Mimi nimesikia yani watu wanasema na mwenyewe anasema muda mwingine.
Mzee Mpili. Na kwamba vipi Mzee Mpili mfuate. Mwambie Mzee Mpili nataka unionyeshe nyuklia, atakuonesha nyuklia.
Nasema mimi nikotaka atengeneze nuclear moja ya kuchukua ubingwa ni mechi hizi za mwisho, lakini nimeshangaa.
Nyuklia kuchukua ubingwa kwa sababu tule tushachelewa. Kwa nyuklia kuchukua ubingwa tushachelewa. Ila kuna nyuklia hizi zinazokuja hizi za finali, kombe la FA tunapiga, hiyo ngao ya jamii tunapiga, na ligi mwakani tunapiga, kwa sababu yule mzee anaweza. Unajua wazee dawa. Uzee dawa. Lazima upate hekima za mzee ndipo na wewe utafanikiwa. Lakini
Mashabiki wa Simba pia wanamzungumziaje mzee Mpili mkikaa nao mtaani?
wanamuogopa sana, wanasema yule mzee nuksi yule, yule mzee balaa yule.
Ah bwana.
Wanasema tusipoangalia Kigoma tunapigwa na kweli mnapigwa kweli Kigoma. Sio nuksi yule mzee, yule mzee kazi anaweza.
Acha bwana.
Mlango wa wani anaweza mzee. Namna gani mambo fulani yani yale namna gani anaweza mzee.
Ni kweli?
Nini?
Sasa nitakutafuta siku moja namba mzee Mpili, kuna kijana, hebu kwanza, hebu mbadilishe kwanza namna gani?
Anibadilishe mimi?
Akubadilishe.
Niwe na hela.
Ah, sio hela. Si unasema hawezi? Namba mzee Mpili mtengeneza yule. Sababu anasema wewe huwezi, hebu nini?
Sasa unanichanganya. Sasa mimi sina bidii, inatakiwa nichague nataka nini?
Nini? Ah, sio wewe ngoja kwanza.
Mimi nataka niwe na hela.
Wewe unasema yule mzee hawezi, mzee Mpili.
Mimi sijasema hawezi. Nimeuliza anaweza mambo fulani na nini, sasa kama namna gani?
Kwani anaweza, kwani asiweze? Huwezi mtu kujitangaza kitu ambacho hukiwezi. Anaweza.
Basi poa, shukrani.
Fresh.
Hongereni, hongereni.
Tuko pamoja. Karibu sana Yanga Afrika.
Hongereni.
Karibu sana Yanga Afrika.
Haya.
Asante sana.